Ripoti mpya iliyochapishwa na shirika la OXFAM kwa jina Rich Chaos imebainisha kwamba Wakenya 1755 wana utajiri wa takriban dola milioni 5 ambao ni sawa na takriban shilingi trilioni 4.19 za Kenya, huku matajiri wawili wakuu nchini wenye utajiri wa bilioni 174 wakiwashinda Wakenya zaidi ya milioni 16.5 kwa utajiri. Ochieng Eric na taarifa hii kwa upeo.
Ripoti hiyo inaonyesha kwamba kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2021 idadi ya watu wenye utajiri zaidi ya dola milioni 50 sawa na shilingi bilioni 5.56 nchini iliongezeka kutoka watu 80 hadi watu 120, huku utajiri wao ukiongezeka kwa pamoja kutoka bilioni 12.73 hadi dola bilioni 17.4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 36.8. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu watano matajiri zaidi nchini Kenya kufikia tarehe 30 Novemba mwaka 2021 ni marehemu Samir Naushad Merali mwenye dola milioni 790 akishika nafasi ya kwanza, wa pili akiwa mwanzilishi wa kikundi cha Bidco Bhimji Depasha kwa dola milioni 750, naye watatu akiwa mwanaviwanda Jaswinder Singh Bedi na dola milioni 680. Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na familia yake wakiwa nambari 4 na dola milioni 530, na mwenye kundi la Ramco Mahendra Rambhai Patel akishika nafasi ya tano kwa dola milioni 430. Ripoti hiyo pia inasukuma kodi ya mtandao ya kila mwaka kwa matajiri wakubwa duniani ambayo itaiwezesha Afrika kuzalisha kati ya dola bilioni 19.78 na dola bilioni 27.28 kwa mwaka, hali ambayo itaiwezesha Kenya kuzalisha kati ya dola milioni 900 hadi dola bilioni 1.1 katika kodi kutoka kwa Wakenya 1755 ambao wako katika orodha ya watu matajiri nchini. Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.